Mpenzi msikilizaji, tunaendelea na stori yetu ile ambayo tulikuwa tunaielezea kipindi kile cha mwanzo ya mtoto mchawi baba cha pombe. Na kama kawaida, kumbuka tulipoishia, tuliishia wakati mtoto anamuonesha kiumbe cha ajabu baba yake. Lakini kabla sijakuendeleza nini kinachoendelea wala sijakuelezea, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu. Pindi utakapokuwa umesha subscribe utakuwa wa kwanza kabisa kupata kitu hichi kati bado kipya kabisa. Baada ya mtoto kumuonesha baba kitu cha ajabu ambacho baba hajawahi kukiona katika maisha yake, ndipo baba aliposhtuka sana na kuanza kutetemeka, huku akiwa mgongoni amembeba yule mtoto mdogo ambaye ni mdogo wake na huyu ambaye mtoto ni mchawi. Kama unakumbuka nilivyokuambiaga mwanzo kwamba mtoto alikuwa ni mchawi, lakini baba hakujua huyu mtoto amekuwaje mpaka akawa mchawi. Lakini baada ya mtoto kumwangalia baba kwa huzuni na kwa hasira zaidi, ndipo alipoanza kumwambia baba, "Baba, wewe ndo umesababisha yote haya, na wala usijifanye unashtuka, kwa sababu haya yote haya mpaka umeamua kuwa mlevi na kulewa pombe, kwa sababu unajua ulichokifanya babangu. Mimi nisingekuwa mchawi, lakini huyu kiumbe wa ajabu ndio alinisaidia mpaka mimi kuwa hadi sasa hivi hapa niko mchawi. Lakini la sivyo, ingekuwa sio huyu kiumbe hapa, mimi ningeshapoteza maisha na ningekuwa nimekufa. Ni bora hata uchawi nilokuwa nao, lakini tofauti yake bora nimekuwa mchawi kuliko kuwa nimekufa." Hivyo baba alianza kushtuka na kumuuliza, "Mwanangu, nini hiki unafanya? Mbona unanitishia?" Akamwambia baba, mtoto akamwambia baba, "Sikutishii, bali nakwambia ukweli, kitu ambacho kimetokea. Huyu kiumbe alinichukua baada ya kutaka wewe kuniua. Kiumbe huyu alinipoteza na kunipeleka sehemu ambako sikutegemea, na niliishi kule katika ulimwengu mwingine ambaye sikuwahi kuuona katika maisha yangu. Lakini huyu kiumbe ndo alikuwa akinilisha na kunisaidia kila kitu, na ndipo aliponifanya mimi kupata nguvu hizi ambazo leo unazishangaa. Na pia ukumbuke mimi sio mchawi, ila mimi nina nguvu za ajabu ambazo naweza nikazitumia kufanya chochote katika ulimwengu huu wa sasa hivi." Baba alishtuka sana kusikia mtoto akiwa anaongea maneno makubwa kama hayo, na huku akiwa amembeba yule mtoto mwingine ambaye ni mdogo mdogo wake na huyu ambaye ni mchawi. Mtoto alimwambia, "Baba, kuanzia sasa hivi nitaishi ninavyotaka mimi na sio anavyotaka mtu au binadamu yoyote hapa duniani. Hivyo nina nguvu za ajabu ambazo nimepewa na huyu kiumbe unayemuona, na sasa nitazitumia kuteketeza kila anayekuwa ni mbaya hapa duniani. Na isitoshe, katika nguvu hizi ambazo nimepewa ni kwa ajili ya kusaidia watu wasiojiweza na watu ambao wana matatizo madogo madogo. Naweza nikawasaidia kwa namna yoyote yale, iwe kifedha, iwe kinguvu, hata kama ni mlemavu na uwezo wa kumuokoa na akawa ni mzima kutokana na nguvu ambazo nimepewa na huyu kiumbe." Baba akimwangalia huyu kiumbe ni wa ajabu sana, ambaye hajawahi kumuona kabisa, alishtuka, na pia baba aliamua kukimbia kwa ile hofu. Lakini mtoto alimwambia, "Kimbia ukimbiavyo, lakini ni sawasawa unakikimbia kivuli chako baba. Popote utakapoenda nitakukamata na nitakueleza haya. Endapo utarudi nyumbani pia utanikuta. Kwa hiyo hivyo ungepaswa kuishi bila kuniogopa mimi, kwa sababu yote haya uliyasababisha wewe, na nitahakikisha unaacha hizo pombe unazokunywa babangu, kwa sababu unakunywa pombe kutokana na mawazo ambayo uliyoyafanya wewe katika maisha yako. Lakini mimi mtoto wako ambaye nimekuwa wa ajabu, nitakuja kukuangamiza kama endapo utaendelea kunywa hizi pombe, na pia nitamchukua mdogo wangu na nitaishi naye mwenyewe, na ikiwezekana naweza nikampeleka ulimwengu ambao naishi mimi, kwa sababu ulimwengu naoishi mimi ni hauna shida yoyote." Hivi unajua nini ambacho kiliendelea? Endelea kusubscribe na kupata chaneli zetu, niendelee kukuhadithia story hii mpaka mwisho wa siku, nini kilitokea kwa huyu mzee.